KUANGAMIZA roho chafu. Sema tena, kuangamiza roho chafu ndani ya watu. Amen, amen. Amen, amen. Sasa roho chafu ni nini? Roho chafu ni nini? Roho chafu ambazo tunahitaji kuongelea hapa leo ni roho za mashetani. Roho za mashetani. Mungu anaongelea kwa habari ya umeanguka Babeli, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Sasa unisikilize kwa makini. Mungu anaongelea umekuwa ngome ya kila roho mchafu. Mwanadamu ni roho. Mwanadamu yeyote anapokosa Mungu ndani yake na kutenda haki, anakuwa ngome ya mashetani. Mashetani anapenda sana mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi. Mashetani yanapenda sana mtu ambaye ndani yake dhambi inaishi. Mashetani anapenda sana mtu ambaye ndani yake mawazo mabaya yanaishi. Huyu mtu anakuwa ngome na maskani ya mashetani. Ndani yako kunakuwa kuna mambo hayaendi sawa kwa sababu hujajitengeneza ndani. Ndio maana Mungu anapoongelea kuja kwa mwanadamu, Mungu anaongelea kwamba nitakuja ndani yake, nitaingia ndani yake, nitafanya makao, nitakuwa kwake baba, naye atakuwa mwanangu. Kwa hiyo roho chafu zikiingia ndani yako, cha kwanza zinainyima nafasi ama uhuru roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu inatakiwa ndani jitawale. Mwili ambao Mungu ameumba ili roho ya mwanadamu peke yake ikae. Ndio maana mapepo, mizimu, uchawi vikiingia ndani ya mtu vinaifunga ile roho ya mwanadamu, vinaiondoa roho ya mwanadamu, vinaiweka mahali ambako roho ya mwanadamu haipaswi kukaa. Kwa hiyo mara nyingi mashetani yanakaa gizani. Kwa hiyo yakiifunga roho ya mwanadamu yanaiweka gizani. Ndio kuna watu wengi sana unatembea lakini uko gizani, roho chafu ndio zinatawala maisha yako, mawazo mabaya, nia mbaya, matendo mabaya, hayo yote yanaishi ndani ya binadamu, na shetani ndiye mwenye hayo, ndiye mwenye kuyatenda hayo. Anaingiza roho chafu ndani yako. Akiingiza roho chafu ndani yako, anachukua roho njema. Ile roho njema inaondolewa kwako. Unakuwa ni mtu ambaye sasa kila ukitenda huwezi kufanikiwa. Shetani anao mawakala wanaitwa mawakala wa kuzimu, ambao ni wengi sana leo. Wengine ni watu wa kawaida. Unaweza ukamwona mtu hana maisha, hana elimu, hana nini, lakini ni wakala wa shetani. Ni mtu mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Mtu mkubwa kwenye ulimwengu wa roho anaweza kuamua maisha yako yasiende. Kwenye ulimwengu wa roho anaweza akaamua ufilisike. Kwenye ulimwengu wa roho anaweza akaamua ufe. Hao wanakuwa ni watu wakubwa kwenye ulimwengu wa kishetani. Wanakuwa ni mashetani. Wamejipanga, hawa si wa kawaida. Wamejipanga kushindana na Mungu. Wamejipanga kushindana na Mungu. Kwa hiyo unakuwa unaona wamejipanga. Unaona mtu amejipanga ili kushindana na Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho wamejipanga, wana nguvu, wana uwezo, wana mamlaka. Lakini Mungu anazo nguvu zake. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema tena amina. Mungu anazo nguvu zake ambazo anazitumia kwenye ulimwengu wa roho. Anazo nguvu Mungu ambazo ameweka ndani ya watu wake ili kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu unakuwa umekuja kwenye maombi, ila kuna watu nao wanalinda zile nguvu za uharibifu zisitoke ndani yako, zisitoke. Ndio maana watu wengine ukifika hapa, badala ya kufanya kilichokuleta unasinzia, kwa sababu ndani yako iko nguvu ya kipepo ambayo wale mawakala wa kuzimu wanaisimamia, na anahitajika mwenye nguvu za Mungu ili azivunje zile nguvu za kipepo zilizofunga maisha yako, aondoe zile roho chafu. Ndio maana kuna vitu ambavyo vinaongoza.
Unapaswa wewe kuwa uombe, lakini wewe uombi, unalala. Kuna saa majibu yote hayatokei kwa kuombewa wewe, kwa kuwekewa mikono. Kuna saa ambayo kila mtu anapaswa azungumze na Mungu, hata kama baadaye mchungaji atakuombea. Kuna mambo hata mawili matatu unapaswa uzungumze na Mungu, useme na Mungu, ujitakase mbele za Mungu. Haleluya! Sijui kama unanielewa sasa. Siku ya leo niliona kwa sababu kuna watu wanahitaji kufunguliwa wengi.
Amina.
Niliona nimetoka nyumbani na kuja, unajua nimefika mpaka hapo kuingia kanisani nikakuta nimesahau funguo ndani. Kwa hiyo nikarudi tena.